Okay, inakuwaje? Natumai uko poa. Kabla tujaendelea, kwanza nakukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu ya MultiSide kwa vitu bora kama hivi na zaidi ya hivi. Sasa tuende kazi. Movie inamhusu binti wa miaka 12 aitwaye Komona kutoka nchi za chini ya jangwa la Sahara. Hawakusema kiuhalisia ni wapi, ila huenda ni DRC Congo. E bwana, asubuhi moja akiwa amebeba maji anaona kundi la waasi wakivamia kijiji chao na wote wanawekwa chini ya ulinzi, kisha wanamteka yeye, na ili kujiunga nao anaambiwa kwanza waue wazazi wake yeye mwenyewe. Bidada Kumona anaamua kuwaua wazazi wake, kwani hata angekataa wazazi wake angeuliwa kikatili zaidi kwa panga, so anaona bora waue na bunduki aliyokuwa amepewa. Wanajeshi wale wanawachukua mateka wale watoto wadogo wadogo kama kina Kumona na wanaingia nao msituni, kisha wanaenda kuwafundisha mbinu za kivita na ukatili mwingi ili kuwasaidia katika mipango yao ya kuipindua serikali. Okay, Kumona akiwa ndani ya mafunzo yale au akiwa msituni na waasi wale, anakutana na kijana ambaye alikuwa ni albino. Kijana yule alikuwa anampa Kumona chakula mara nyingi, kwani alikuwa anampenda sana. Sasa Kumona amekamilisha mafunzo yale ya kivita na ameonekana yupo vizuri sana. Kozi anakabidhiwa silaha kwani alikuwa yuko bora zaidi ya vijana wale wote. Okay, Kumona anaonekana ni muhimu sana ndani ya jeshi lile la waasi kwa sababu alikuwa na hisia sana. Muda mwingi alikuwa anawasaidia waasi wale kupigana na majeshi ya serikali, kwani alikuwa anaona wanajeshi wale wa serikali wakiwa wanakuja. Bidada alikuwa anaonekana kama mchawi wa vita vile. Walikuwa wanamuita War Witch, ambaye ndio jina la movie yetu ya 2012 ambayo imechezewa Afrika. Baada ya Kumona kuonyesha uhodari katika mambo yote anayofanya ndani ya kundi lile la waasi, Kumona anapewa zawadi ya kukutana na mkuu wa waasi wale, yani mkuu wa wote ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Great Tiger. Na Great Tiger anatokea kumkubali sana Kumona, hivyo anampa bunduki aina ya AK47. Siku moja wakiwa Lindo wanavamiwa na askari wa serikali, ila yeye na yule kijana albino wanawadhibiti wanajeshi wale, kisha wanatoroka na wanakubaliana kutokurudi tena kwa waasi wale, kwani siku moja huenda wangeuliwa na majeshi yale ya serikali. Mwaka umepita sasa na miaka 13 kwa Kumona. Muda wote huu yupo na yule kijana na wanapendana sana, na kijana yule anataka kumuoa Kumona. Baada ya muda Kumona anakubali na wote wanaishi kwa mjomba wa yule kijana. Kabla tujaendelea, subiri kwanza na kukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani ndo kwanza tumeanza na tunazidi kukiwasha makala na video recap, lakini sana sana movie recap zinazogusa zaidi zinazidi kuja kwenye channel ya MultiSide, hivyo hakikisha una subscribe. E bwana, siku moja maisha yao ya amani yanatoweka mara baada ya waasi kumfata Kumona na kumtaka arudi kwao, kwani mkuu wao anamtaka hasa kwa uwezo wake ambao walikuwa wakidhani ana uchawi. Amchukua Kumona kwa nguvu na mbele, yani Kumona akiwa anatazama kijana yule albino wanamkata shingo kikatili mno, hivyo Kumona analia kwa uchungu sana. Sasa wamemrudisha kambini na anaendelea kupigana vita, ila sasa ni mke wa yule kamanda mkuu na tayari anahisi ana ujauzito na sasa ana miaka 14. Kumona alikuwa akilazimishwa kufanya kila kitu bila ridhaa yake, hasa kubakwa na kamanda yule na matendo mengine ya kikatili kama hayo. Siku moja akapanga kumuua kamanda yule kisha atoroke, na plani ilienda kama alivyotaka. Alimsubiri wakati anakuja kulala naye, kisha alitega viwembe katika sehemu zake za siri, na wakati kamanda yule anamuingilia kimwili, kamanda yule aliumia sana. So baada ya pale Kumona alichukua panga na kumkata shingo kamanda yule, kisha akatoroka kwa boti. Baada ya kutoroka, Kumona alirudi kwa mjomba wa yule mpenzi wake wa mara ya kwanza. Baada ya muda kidogo kupita, alitoroka tena kwa mjomba yule na kurudi nyumbani kwao kule kwa mara ya kwanza ambapo aliwaangamiza wazazi wake kwa nia ya kwenda kuzika mabaki ya wazazi wake. Na akiwa njiani anajifungua na anajisaidia mwenyewe. Anayazika mabaki ya wazazi wake na kurudi kwa mjomba kuishi na mtoto wake. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa movie yetu ya The War Witch, na kufanya pia mwisho wa recap ya leo. Na kukumbusha kusubscribe kwenye channel ya MultiSide, lakini pia kushare, kulike na comment katika video hii. Share comment umeonaje recap ya leo, lakini ni movie gani unatamani kuisikia katika recap hapa hapa kwenye channel ya MultiSide. Usisahau kusubscribe kwa movie recaps zinazokuja kila mapema ya wiki. Mpaka wakati mwingine, bye bye.